Wakati ujihoji kama Mkristo kwamba je, ninajua kusoma Biblia? Nimesoma Biblia mara ya mwisho lini? Ninasoma Biblia kwa siku mara ngapi? Ujue ni aibu kubwa sana kwa Mkristo, mtu mzima, umefikisha miaka 20, una miaka 30, 40, huna hata mistari 10 ya Biblia ambayo unaweza kuitaja moyoni mwako pasipo kusoma popote. Ni aibu mno. Ni aibu sana Mkristo, una miaka 20 na kuendelea, huwezi kutaja mistari ya Biblia zaidi ya 10 kichwani kwako, moyoni mwako, ambao bila kusoma popote. Kwa kweli ni aibu. Ni aibu sana Mkristo, huwezi kuomba, huwezi kuomba, huwezi. Matatizo yakitokea huwezi kuomba, unaanza tu kutafuta watu wa kuombee. Wewe hata sala za kianzio hauna. Ni aibu. Hujui hata mara ya mwisho uliingia kwenye mlango wa kanisa lini. Ni aibu. Hujui hata mara ya mwisho ulitoa sadaka lini. Cha zaidi ukisikia ni sadaka unadhania unataka kufaidisha watumishi. Ni aibu. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, jifunze kusoma Biblia. Nunua Biblia, weka nyumbani mwako. Kama unavyonunua vitu vingine, nunua basi na Biblia uwe nayo. Uzuri wa Biblia ukinunua mara moja ni inabaki ni kuitunza tu. Huwezi kununua kila mwaka. Unabaki unaisoma. Hakikisha una mstari hata mmoja mmoja unao moyoni. Hakikisha unasali, una sala za kianzio. Hata likitokea tatizo unaweza ukaomba mwenyewe, unaweza ukamwita Mungu mwenyewe. Kama una watoto wako wafundishe pia kusoma Biblia. Usiwafundishe tu watoto wako kuwapeleka mashule ya bei kubwa, lakini hata kanisani wapeleke wakapate Bible study. Mtu wa Mungu, amka. Hizi ni nyakati za hatari.